Julai 9 ndiyo siku Sudani Kusini inasherehekea muongo mmoja tangu ilipojitangazia uhuru wake mwaka 2011, likiwa ndiyo taifa changa zaidi duniani. Wakati sherehe zilipotangazwa, wananchi wa taifa hilo walipiga makofi na kucheza ngoma kuadhimisha hatimaye mwisho wa mapambano ya muda mrefu ya kudai uhuru, mapambano yaliyoshuhudia umwagikaji mkubwa wa damu. Lakini furaha na matumaini yaliyokuwepo baada ya mapambano magumu kutoka kaskazini yalitoweka mara tu baada ya viongozi wawili wa nchi hiyo kuamua kuingia vitani mnamo mwaka 2013. Vita hivyo vilichukua miaka 5 mfululizo na kugharimu maisha takriban watu 380,000 na mamilioni ya wengine wakiachwa bila makaazi, hali iliyozima kabisa fikra za matumaini yoyote ya mwanzo mpya. Utaratibu wa kugawana madaraka kati ya Rais Salva Kiir kutoka jamii ya kabila la Dinka na makamu wake Riek Machar ambaye ni kiongozi wa waasi akitokea kabila la Nuer umekuwa ukiendeleza vita kati ya vikosi vyao. Mateso ya muongo huo mmoja tangu kupatikane uhuru yameifanya nchi hiyo kuwa katika hali tete kuliko wakati mwingine wowote ule, huku hali ya kukosekana uthabiti wa kisiasa ikishuhudiwa. Rais Salva Kiir ameapa kuwa hatoirejesha nchi katika vita wakati wa maadhimisho ya miaka 10 ya uhuru.